Asante. Tuli mke wangu.
Kaenda kwenye karudi tena jikoni kwenye shughuli zake.
Ah, sawa. Sasa baba, tumefikia pabaya sana mke wangu. Ndo kama hivi. Baba, tangu nipatwe na hii hali, mke wangu amebadilika sana. Sipati amani, sipati furaha. Mke wangu amekuwa mwanamke wa ajabu sana. Yaani sasa hivi mke wangu amesahau kwamba mimi nimepoteza nguvu tu ya kuona, lakini bado ni kiumbe ambacho nina hisia, bado kiumbe ambacho ninahitaji katika mwili wangu, ni kiumbe ambacho ninahitaji kuwa na mwanamke wangu. Ameyasahau hayo yote. Baba, sasa hivi imefika wakati usiku napomhitaji mke wangu inakuwa ni shida, inakuwa ni ugomvi. Mtu mwingine anaweza ikahisi kwamba nambaka, lakini kumbe nipo na mke wangu, namhitaji mke wangu. Yaani ile haki yangu siipati kwa mke wangu, haki yangu ya unyumba. Lakini kibaya zaidi ni kwamba huwa inafikia hatua naweza nikaamka usiku nikastuka usingizini, mke wangu Tuli hayupo kitandani. Naweza nikaita kukawa kimya. Huwa najiuliza sana, huwa anaenda wapi? Kuna muda unajiuliza labda amelala chini, lakini nitapapasa pia na chini hayupo. Sasa najiuliza kwa nini imekuwa hivi na kwa nini haikuwa wakati wote, amekuwa sasa hivi? Napata tabu sana.
Sikiliza bwana Pepe, hiyo hali uliokuwa naye ni changamoto, yatakukuta mengi sana kwa hali hiyo. Ninachokuomba mimi, usiangalie vitu vingine vingine, angalia hiyo hali yako, Mungu atakutolea wapi. Lakini hivyo unakotaka kwenda sasa hivi ni shida hiyo. Ukitaka kumla bata usimchunguze.
Kuna wakati huwa najiuliza, Mwenyezi Mungu wakati ananiumba na nifinyanga finyanga, alitumia udongo wa matatizo kuniumbia mimi.
Kufuru hiyo, kufuru kubwa sana unakokwenda nako.